Bodi ya uchaguzi ya FKF inaendelea kutangaza matokeo. Katika kaunti ya Busia, Eugene Okello Omudek mwenye umri wa miaka 29 alitangazwa mwenyekiti katika makao makuu ya kamishna wa kaunti hiyo. Kwenye uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu, Kennedy Ouma Akelo alitangazwa mwenyekiti, huku Michael Senelwa akichukua kiti cha kaunti ya Vihiga. Katika kaunti ya Mombasa, Alamin Abdalla ndiye mwenyekiti, huku Duncan Jacob Maganga akinyakua mwenyekiti wa kaunti ya Taita Taveta. Jezreel Mbegera ndiye mkuu wa soka katika kaunti ya Kisii, huku Boaz Kaino akitoa kiti cha kaunti ya Elgeyo Marakwet. Owina Bernard Omondi naye alichaguliwa kuwa mwenyekiti katika kaunti ya Nairobi Magharibi, huku Dickson Doyo Abungu akipokezwa wenyekiti wa kaunti ya Nairobi Mashariki. Zoezi hili liliahirishwa katika kaunti za Nyamira, Homa Bay, Mandera, Turkana na Nyandarua.
Tutaangalia infrastructure, masala ya viwanja, na kitu cha tatu ambacho pia tutahusika zaidi ni kuwa mambo ya youth pamoja na women leagues.
Tunataka kutengeza mpira, tushirikiane sote kwa pamoja, na hata wale ambao tumeshindana nao hatujasema tumewashinda, ni vile kura zetu zimezidi.
Sisi hatuna ubaguzi, mtu yote tutafanya naye kazi, na tunataka timu zote za Mombasa tuziweke pamoja ili tupate kufungua mpira wa Mombasa upate kuendelea.
I was vying in the position of county chairman, and first and foremost, I will like actually to appreciate all our delegates who actually turned out to exercise their democratic right.
We need to come up with a strong team that can help us also to gain that momentum so that we can have also a team in Kisumu in the Kenya Premier League. So those are some of the areas that we were trying to look deeply as football stakeholders.
This is a very fair competition, and it is a win-win situation. Whoever that has lost, that person has lost with some votes, which means it's all a win-win.
Tunaomba Busia ipate kubadilika ili mambo ya mchezo ipate kunawiri, ili tuuze hata vijana wetu nje.
Mashindano.